Shalom. Nakusalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Seer Grace Mchomba. So kuna jambo nataka niwashirikishe. By the way, jana naona tukuweza kumalizia mkesha wetu kutokana labda na mambo ya network na vitu kama hivyo. But ile session tutairudia tena, nita announce lini, lazima ni announce. Kwa hiyo naomba uweze kusubscribe, uweze kujua pale nitapotoa matangazo. Kuna jambo ambalo nimesisitiza niwaambie, jamani, we have to pray. Naomba uombe, yaani uombe seriously kweli. Mara mbili wiki iliyopita nimeonyeshwa sign, mara mbili nimeonyeshwa sign kwamba lile tukio la tetemeko la ardhi linatokea hivi karibuni. Cha kwanza naomba nikwambie, sije kusema hapa mbele niweze kukupa pressure. Kwa hiyo nitakushangaa sana kwamba unasikia taarifa za mambo kama haya alafu eti unaichukulia kama ni yani kama umekwisha, yani kama umewezwa. No, haitaki kuwa hivyo. Sawa, kwa sababu yani kama usidhani kwamba wewe ni mwana wa Mungu utaishi tu kwenye sehemu ya mbingu ambayo hakuna changamoto yoyote. My dear, maybe utangulie kwanza, lakini as long as upo duniani, jua tu ni kuna misukosuko, kuna mambo hivi na yani mambo ya hapa na pale, challenges hapa na pale, pia kuimarisha imani yako, pia kumtukuza Mungu. Yani mambo ni mengi, kwa nini hivyo vitu vinatokea? So ili nalosema jambo ya kwanza lisikutishe, cha pili likupe hali ya kuchukua hatua ya kuzidi kusogea karibu na Mungu, ya kuendelea kuomba, kuendelea kukaa sawa na Mungu. Ehe, endelea kutafuta uso wake, hawezi akakuacha, never. So jana na juzi akanionyesha mara mbili tena. Jana akaja kwa msisitizo kwamba hey, this is me, I'm telling you this, waambie watu wangu waombe, wasiogope, wasiogope, lakini pia waombe. So naomba uombe, kuna uwezekano wa kubadilisha situation through maombi. Yesu asingeona kama kuna umuhimu wa maombi, asingekuwa naomba, lakini maombi alifanya kuwa desturi, sio mtu ya, yani sio tu ile ya Jumapili. Yeye binafsi alikuwa anaifanya desturi. Watu wanaomzunguka wanashuhudia kwamba huyu mtu alikuwa na desturi ya kuenda sehemu fulani na kuomba, alikuwa na desturi ya kujitenga na kuomba. Yes, you can change a situation through prayers. Kwa nini sasa wewe unaenda kanisani kuombewa? Kwa nini unataka mtumishi wa Mungu akuombee? Kama uamini kwamba, yani kama wewe uamini maombi yanaweza yakabadilisha situation, sasa why una hiyo mentality ya kwamba mtumishi wa Mungu niwekee mkono, nisemee kitu, au naenda kanisani kuomba? Why? Kaa nyumbani basi. Kaa nyumbani usifanye chochote, uwe mpagani. Maana hata wapagani wenyewe wanasema tu Mungu yupo. When it comes to saving lives, I'm serious. Yani sitaki utani, utani pembeni, kila kitu pembeni, yani niko serious.
Na if God wants me to speak this thing kwenu sasa hivi, it means kuna difference nitaifanya kwa kuja kufanya hivyo kwa watu. Nenda kwenye video yangu ambayo nimeipost miezi 6 iliyopita kuongelea kuhusu tetemeko la ardhi. Let us pray, let it not happen. Yaani tunaomba kabisa isitokee. God have mercy on us, protect us. Tulinde, tuongoze hivyo maafa yasitokee, watu wasiangamie. Tunaomba bado rehema zako kwetu na utupe nguvu na uweza tuweze kubadilika, tukupendeze wewe. Yaani naomba protect your family, protect yourself, protect mizunguko yako.
Protect your family na wewe mwenyewe, mambo yako, biashara zako by doing that. Pray to God. I love you all. Mungu awabariki. Shalom.